Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sawa, tupo kwenye mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia, na moja kati ya banda ambalo limekuwa linavutia ni banda lako. Labda kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa angetamani wewe kufahamu kwamba wewe ni nani, lakini pia hili banda linajihusisha na nini.
Naam, kwa jina naitwa Coleman Tetembea na ninatokea kampuni ya Kiaro Assistive Tech. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa vifaa saidizi mbalimbali kama wheelchairs, walkers, immobilizers na vifaa vingi tofauti ambavyo viko kwenye kundi la vifaa saidizi. Na sisi tupo located ARUSHA. Tuko na workshop yetu SIDO pale ambako tunafanya uzalishaji na tunatengeneza bidhaa hizi kwa kabla mteja hajaoda, ila bidhaa nyingi zaidi tunatengeneza kulingana na kila specification ya mtumiaji.
Okay. Yeah. Umesema vifaa saidizi. Kwa mtu mwingine anaweza kuwa anakutazama au anakusikiliza sasa hivi hajui vifaa saidizi ni vipi, na wewe upo hapa kwa ajili ya kuweza kutuambia vifaa saidizi ni vipi.
Naam, vifaa saidizi ni mwamvuli unaokava vifaa vingi au teknolojia nyingi ambazo zina deal kurahisisha au kusaidia pale ambapo mtu anakuwa amekwama. Kwa inakuwaga pia kwenye kundi la watu wenye ulemavu, mfano mtu ambaye hawezi kutembea, mtu asiyeona, mtu asiyesikia vizuri au mwenye usikivu hafifu, mtu aliyeumia tu kawaida anahitaji nani, anahitaji kitu cha kumsaidia. Watoto wakiwa wadogo wanakuwa sometimes ule ukuaji unachelewa, kwa wanahitaji vifaa vya kuwasaidia aidha kujifunza au kuwasapoti na hivyo kuweza kusapoti maisha yao kila siku. Kwa hiyo lipo kwenye kundi la vifaa vya mobility, yani kutembea, kuna vya kuona, kuna vya kusikia, ila pia kuna vya kujifunzia kwa ajili kwa watu ambao wana changamoto za upande wa intellectual. Naam.
Sawa, kwangu mimi ningetamani kuanza kuviona hivi vifaa na ningependeza kabisa, sijui tunaanzia wapi. Tuanzie huku eh? Sawa.
Naam.
Mimi nikisimama huku fresh. Sawa, labda tueleze hiki ni kifaa cha nini?
Naam, hii ni ubunifu wetu wa kwanza kabisa ambayo ni wheelchair, kiti mwendo ambacho kina uwezo wa kufanya kazi za vifaa vitatu tofauti. Kiti hiki kinaweza kufanya kazi ya kuwa kama kiti, ila pia kinaweza kukunjuka kwa ajili ya kupumzikia kwa mtumiaji mpaka nafasi ya kulala kabisa. Ila pia kwa watumiaji tofauti tofauti huwa wengine wanahitaji mazoezi ya kusimama, kwa mfano watoto wenye kupooza ubongo, cerebral palsy. Kwa hiyo inaruhusu pia kufanya mazoezi ya kusimama ambayo kikawaida ingemlazimu kuwa na vifaa vitatu tofauti, lakini akiwa na kifaa hiki inakuwa ni rahisi kwake kutumia kifaa hiki kimoja.
Na kwa kifaa hiki labda nikikitazama kinahitaji mtu mwingine wa ziada kwa ajili ya support. Kwa kufikiria kuweka chochote kile ili uweze huyu ambaye anakuwa amekaa kwenye kiti hiki aweze kukitumia yeye kama yeye na kutopata usaidizi wa mtu mwingine.
Naam, ni jambo ambalo tumelifikiria, ila kwa mwanzo tulikuwa tunajaribu kuangalia kama tunaweza tukamrahisishia kazi huyu msaidizi, kwa sababu mwanzo inabidi ambebe, amhamishe akichoka, ampumzishe, ambebe, amweke kwenye sehemu ya kusimama. Ila hatua tunazofuatia tunaendelea kuzingatia namna gani, kwa sababu sisi unajua tunazingatia materials na teknolojia tunatumia inaenda kutumika sehemu za ndani huko vijijini, isiwe changamoto kukirekebisha. Kwa wakati tunavyoendelea tunaendelea kufanya research zaidi na kuangalia namna gani tunaingia kwenye teknolojia kubwa zaidi na kutumia vifaa ambavyo viko automated. Naam.
Ulivyosema teknolojia nikawa napata wasiwasi kwamba hivi kijijini haviwezi vikatumika kama kule kwetu Ikumbayaga. Sawa, kifaa hiki kingine kiona hapa na nimekiona kina mfano wa dawati. Labda hiki kimewalenga wakina nani hasa?
Hii ni wheelchair pia, ila kitimwendo hiki chenyewe kinalenga watu ambao wana uwezo wa kucontrol sehemu ya juu ya mwili sana sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kujisukuma mwenyewe, anaweza kuhama hiki kiti aidha kwa kuhama mwenyewe au kwa kusaidiwa, na kinampa uhuru mkubwa zaidi wa kwenda na kutumia sehemu yoyote anayotaka. Kwa hiyo hiki ni rahisi kukitumia kwa sababu pia matairi yake yanachomoka, kwa anaweza akapakia nacho kwenye bajaji, kwenye usafiri wowote. Ila pia kwa ajili ya wanafunzi kina option ya kuattach meza, naweza
Tuone tu kinakuwaje.
kwa hiyo meza hii inaruhusu kuweza kutumika na wanafunzi wakiwa shuleni, kwamba madawati yetu mnafahamu yalivyo shuleni, mengine sio rahisi mwanafunzi mwenye wheelchair kwenda kuyatumia mpaka utafute namna nyingine, lakini akiwa na meza hii anaweza kuitumia mwenyewe kwa kula, kufanyia shughuli zake nyingine, hata akiwa nyumbani ana mazoezi yake anafanyia hapa kwa urahisi zaidi.
Sawa, kuna vifaa vingine ambavyo tunaweza ukatuonyesha tofauti na hivi ambavyo tumeviona hapa.
Naam, hii ni push chair, lakini kwa ajili ya watoto ambao bado hawajapata balance kamili ya kukaa vizuri, na inafaa zaidi kwa matumizi ya kukaa vizuri.
Ambao hawajapata balance kukaa vizuri unamaanisha nini?
Mfano kama mtoto mwenye cerebral palsy pia, kwamba akikaa mwenyewe anakuwa anaanguka, yani hawezi kujiweka kwenye posture, au ukikaa unakuwa umenyooka fresh.
Kuna watu hawajawaona hao watoto wanakuwa wana umri gani?
Wengi wanaanzia umri mdogo, miaka 2, 3, 4 na kuendelea.
Kwamba mtoto inakuwa ile kukaa, kwa hiyo unakuta akiwekwa labda kwenye kocha au kwenye sehemu nyingine inamfanya asikae vizuri, hata mgongo unaweza kaanza kujipinda. Ila akikaa kwenye sehemu kama hii inakuwa inamnyoosha katika posture iliyo sahihi, kwa hiyo mwili pia unazoea kukaa katika pose ambayo ni sahihi. Naam.
Sawa.
Kuna hii hapa pia, hii ni walker kwa ajili ya mazoezi ya kutembelea kwa wazee. Ila walker hii utofauti wake ni kwamba inaruhusu kukaa hapa hapa. Kwa mzee akiwa ameenda kufanya mazoezi ya kutembea akichoka, huwa ana uwezo wa kuigeuza tu hapa akaketi. Ila pia kwa namna tulivyoitengeneza pia inaruhusu kwamba ana uwezo kuitumia kwa kuoga, kama anahitaji kiti cha ziada kwa ajili ya kuoga, anakuwa na uwezo wa kutumia kiti hiki hiki. Naam.
Sawa. Mtazamaji, ukijaribu kutazama kuna vitu vingi sana ambavyo vijana hawa wamejaribu kuweza kuvifanyia, kutengeneza kwa kutumia utaaluma yao, lakini pia kuvitengeneza kwa kutumia vifaa vya hapa hapa Tanzania, namaanisha material kutoka hapa hapa Tanzania. Mimi nakitazama hiki, lakini nikikiangalia hiki naona ni kitu kama wale wanaocheza nini ile baseball, kwamba mtu anadaka mpira unarushwa, hili ni baseball eh? Mtu mpira unarushwa ule wa kitenesi anaubana hapa. Hiki ni nini kwa mimi ambaye sifahamu
Naam, hii jina la kitaalamu inaitwa immobilizer. Kazi yake kubwa ni ku stabilize joint isiweze kukunjika au inyooke. Na hii inaweza kutumika kwa watu aina tofauti. Mtu wa kwanza ni mtu ameumia, kwamba joint inatakiwa itulie sasa, isicheze cheze ili ipone. Anaweza kutumia hii. Inakuwa ina vyuma ndani ambayo inamruhusu kunyoosha mkono.
kama hii sasa?
Ya, kama alivyovaa hapa inamaanisha hairuhusu mkono ukunjike. Ila pia pili ni watu ambao hawana balance ya kunyoosha mikono wenyewe ya misuli. Kwa unakuta anakaa position ambayo sio sahihi muda mrefu. Mfano unaona sana wazee wa stroke wakiponaga unakuta mkono umejikunja hivi. Kwa sababu wakati anaumwa muda mrefu alikuwa anakaa katika position sio sahihi, mishipa inaanza kufupika huku ndani, inazoea kwamba huu mkono akija kupona unakuta hauwezi kukunjuka tena kunyooka. Kwa hiyo hii inavyomnyoosha hivi inamwezesha kufanya mazoezi ya kunyoosha mkono huo pia. Ila kwa kazi hiyo hiyo pia hii inafanya kazi hiyo, lakini kwa upande wa viganja, kunyoosha kiganja.
Okay.
Yeah.
Kumfunga hivi mtu hakuna madhara yoyote kabla hajafika hospitali? Inaweza kuwa labda mkono umevunjika mpaka kumfunga, tunaona kama hii mkono umebanwa, kwamba hakuna madhara yoyote mara baada ya kumfunga mgonjwa.
Yeah. Hapana, hakuna madhara yoyote. Na inashauriwa kiafya kwa sababu hivi vifaa ambavyo mtu atatumia iwapo ameelekezwa kiafya kwamba anakihitaji ili kimsaidie katika matumizi yake ya kila siku.
Sawa, tupo kwenye maonyesho, labda ukiachana na banda lako kuna banda lingine ambalo wewe limekuvutia tofauti na la kwako hili
Kiuhalisia swali tata kwa sababu nimevutiwa na sehemu nyingi sana.
moja ambalo limeona si bana, huyu jamaa amefanya kitu fulani cha ubunifu tofauti hata na sisi.
Da! Swali gumu, ila niruhusu nitaje watatu hivi au wanne. Moja, kuna jamaa yupo karibu yetu ametengeneza mashine ya shambani ambayo inaweza kufanya kazi ikiingia shambani na mashine za kufanya kazi tatu tofauti: kupukuchua, kuvuta maji pamoja na kusaga. Ila pia kuna binti mmoja hapa ametengeneza mashine ya kutolea pedi kama vending machine ya pedi, kwamba mtu anaenda anachomeka 200 yake pedi inatoka pale, ambayo ni mashine nzuri sana kwa mashuleni na kadhalika. Unajua changamoto kwa dada zetu, binti zetu. Kwa ni mashine ambayo ikija kufika kwenye mashule na mabodi na masehemu ya kazi itawarahisishia sana pia wadada. Ya kweli kiujumla teknolojia zilizopo hapa mzee, watu wanabuni. Kwa hiyo kati ya kuchagua chache ni ngumu, ila angalau nimetaja hizi mbili ambazo tuko karibu nazo na naona wanafanya kazi kubwa.
Waziri Mkuu anakuja hapa muda sio mrefu na anakuja kufanya hitimisho ya maonyesho haya, mashindano ya sayansi na teknolojia hapa Dodoma. Umekutana naye au amekuja kwenye banda lako mkafanya mazungumzo mengi, akakwambia bana, kijana wangu, naomba uniombe kitu kimoja, kama wewe mwanasayansi, lakini pia kama mtu ambaye unajishughulisha na shughuli zako, umejitolea nguvu yako yote ukaamua kuwekeza kwenye vitu kama hivi. Akakwambia hebu niombe kitu kimoja, utamuomba nini?
Mimi nitaomba tufanye kazi na serikali yake, kwamba tuweze kuuzia serikali pale wanapohitaji vyote kwenye hospitali ya serikali, kwenye mashule wanapohitaji kifaa chochote ambacho sisi kiko tunakitengeneza, basi tuweze kupata kazi zao, kwa sababu
Nyinyi mmejaribu kupeleka kabla wao hawajafika?
ila hilo ndio ombi kubwa, kwa sababu unajua issue kubwa ni kupata kazi zitaruhusu sisi kukua kwa ajili ya watu wengi zaidi na kujikuza zaidi katika ubunifu na vifaa ambavyo tunatengeneza. Unaona? Wanasema ukimpa mtu samaki anakula siku hiyo, ila ukimpa mtu ndoano anaweza kuvua kila siku. Kwa naamini mimi kupitia hizi kazi zitatutangaza pia kutuletea wateja wengi zaidi na hivyo kutuwezesha kukua zaidi kila siku.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.